Thank you.
Rafiki yangu sana, jirani yangu sana. Huenda nahitaji kupata nyimbo zako, ako na kasimu hakatulule kama ka Bishop mimi.
Ni kweli.
Atapata na nyimbo zako namna gani?
Nyimbo zangu unaweza ukazipata.
Wana Radio Mambo, nataka tukuelekeze vizuri namna unaweza pata nyimbo worship nzuri sana. Unahitaji ka nyimbo katembelee kwa pikipiki yako, unahitaji ka nyimbo huenda kakue kwa simu yako, una mama muuza mboga mwenye unatusikiza, mama muuza huko na kaduka hapo, unahitaji worship mzuri, Mshindi Nimekuja, Pastor Caleb. Huenda unahitaji nyimbo, nataka tueleze nyimbo zinapatikana namna gani?
Nyimbo zangu ukitaka kuzipata, ningia kule YouTube, utazipata.
YouTube anaitwa nani?
Ukiingia YouTube, search jina Pastor Caleb, andika full name.
Full name of pastor.
Pastor Caleb New Life.
Andika full name of pastor. Andika full name kama ukwenda pastor, pa ya juu hiyo. Andika hapi ya juu. Pastor.
Pastor Caleb, unaweza andika Pastor Caleb ikakuletea mingi.
Pastor Caleb inakuja mingi sana. Pastor Caleb.
Ukiandika Pastor Caleb, andika New Life Kakamega Mumias, ndio itakuletea direct kwa akaunti yangu.
New Life Church. New Life Church.
Kakamega Mumias Ekero. Itakuletea exact.
Pastor Caleb.
Ama unaandika Pastor Caleb songs.
Bwana ni wewe tu by Pastor Caleb, New Life Mumias Ekero. Nimekuja Pastor Caleb New Life Prayer Center. At Church Kakamega Mumias Ekero. Ikoshe, Yesu ni mzuri.
Amina.
Nimeziona baba.
Asante.
Mwana Radio Mambo, mwana Radio Mambo, nataka uingie kwa YouTube. Huenda una YouTube. Huenda una simu katulule. Kimbia hapo kwa cyber. Kimbia hapo kwa cyber, ambia cyber man. Nataka nyimbo za mchungaji wa Bwana anaitwa Pastor Caleb. New Life Mumias Ekero. Utapata nyimbo zake.
Kweli.
Utapata mwanaume amevaa kikweli, amevaa kiesakele. Anasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Amevaa kweli. Sijui huyu ni mke wako Mshindi Nimekuja. Huyu ni ndio mke wako?
Huyo ndio mke wangu kabisa wa dhati.
Ni mali safi Chito, ni mali safi Chito. Mendeni bana. Mali safi Chito. Utukufu haleluya. Nyimbo zake ziko hapa. Utaziona. New Life Kakamega Mumias Ekero Prophetic Healing. Asante sana mchungaji wa Bwana.
Asante.
Huenda umeingia ka album ama umeona nyimbo zake, ingia hapo, like, watch, angalia kidogo. Usifike tu hapo unawatch na unatoka, angalia kidogo, tazama kidogo kwa muda wa dakika moja. Comment ka kitu, comment tu.
Kweli.
I like whoever comment nice. Nataka tuingie hapo, wimbo wake Mshindi Nimekuja, Pastor Caleb Mshindi.
Amen.
Ingia hapo, like, comment. Huenda we ni mwana dijitali kidogo. Screenshot send to my page. Send to my page Bishop Chelongo, ama tumia kwa page yangu Bishop, ama huenda una team WhatsApp, you are following me. Nitumie hiyo ujumbe kwa WhatsApp. Nitakuwa na komina ka credit. Mimi nawaambianga mimi si kamchoyo. I will just minarin whoever will send me, I will minarin you a credit of 100 each. Mimi si mchoyo. And first 10. Just first 10. Ingia hapo YouTube. Kazi yako ni kufanya namna gani? Like, watch kidogo, yani angalia kidogo na alafu comment. Nitumie kwa page yangu.
Alafu subscribe.
Just subscribe.
Yes.
Then unitumie. Huenda nini iko jikoni? Watu watarajie nini? Mashabiki wako watarajie nini?
Niko na wimbo ambayo iko jikoni.
Uko na wimbo ambayo
Iko jikoni. Inasema niko hapa ninakusubiri.
Uko hapa
Niko hapa nakusubiri.
nakusubiri.
Unitendee.
Niko hapa nakusubiri. Sasa mashabiki wako wategee kitu kako jikoni.
Mwezi huu hautaisha. Huo wimbo utakuwa umetoka.
Mwezi huu hautaisha. Producer uliyeanza naye bado uko naye?
Producer niliyeanza naye alinipia wimbo, si yuko naye.
Producer, nyinyi kumbe mko na mkono harefu. Sasa ukatoroka huko.
Nikatoroka huko na huko ilikuwa upande wa Tanzania. Sitaki kumtaja.
Ulikuwa Tanzania huko.
Tanzania, lakini nikaja Kenya. Producer wangu sasa hivi naweza sema anaitwa Anointing.
Anointing.
Anaitwa Anointing. Ndio huwa ananirekodia nyimbo.
Ako maeneo ya wa Mombasa wapi?
Ako upande wa Kisii.
Kisii.
Kisii mahali kunaitwa Suneka. Huko ndio anapatikana. Na ndio unaona amenichezea hizo nyimbo zangu kama Mshindi Nimekuja.
Kuna wimbo ambaye inasema tunaenda mbele turudi nyuma. Hiyo wimbo nimeimba na mke wangu. Ni yeye amenichezea nyimbo mingi hapo, msanii Ondeteyo, Tata Bakwanere, hizo nyimbo zenye umesikia hapo vile ambavyo amezicheza ziko sawa kabisa. Anafanya kazi nzuri sana, nampenda sana.
Na kwa nini mara mingi wanaona waimbaji mko na wivu sana? Mwimbaji si rahisi atakie mwimbaji mwingine.
Sasa hata Yesu alitembea na wanafunzi wake. Si wote walimtakia, wengine walimuuza.
Wengine walimuuza. So ni ile waimbaji unaona kuna wengine ile hali ni tabia yao. Tuelewe ama namna gani?
Wivu ilianza mbinguni.
Wivu ilianza mbinguni?
Mambo ya uimbaji ilianza mbinguni. Yesu na malaika. Kule mbinguni alikuwa anaitwa Lucifer. Alipokuja, alipokuwa wanaabudu. Maandiko vile inatuambia walikuwa wanaabudu. Walipokuwa wanaabudu, manake walikuwa wamezoea wakiabudu tu, Shetani akishika hiyo microphone akianza kuabudu, mahali Mungu yuko anakuja na anakaa kwa kiti chake cha enzi. Sasa kwa vile ambavyo waliabudu Mungu akakosa kuja, Shetani akakalia ile kiti, ikabidi atumwe wapi? Atupwe. Malaika ndio walimtupa, na hivyo akatoka na laana. Sasa uimbaji ilianza kwa Shetani. Shetani anajua kuimba, Shetani anajua kutoa hata sadaka. Wakati mwimbaji anaimba, anaona amepenya kabisa, anaweza akaingiwa na kiburi fulani. Akiingiwa na kiburi fulani, ile roho inaingia. Wewe ambao unatoka chini na anaona unaimba vizuri. Unajua mtu anaweza kuwa anaanza na anointing, akifika mahali anointing inapunguka. Ikipunguka, sasa wewe unaanza, anaweza ona unampita. Akaingiwa na wivu.
Katika uimbaji nimeona Waafrika wengi mnaimba nyimbo 2 weeks, 3 weeks wimbo imeisha fashion. Ni kwa nini?
Kwa sababu wimbo ina message.
Wimbo haina message.
Like now, hii wimbo Uabudiwe niliimba miaka 4 hivi iliyopita. Nikaiweka YouTube miaka 2 hivi naelekea miaka 3. Sasa hiyo unaona bado inaishi. Hii wimbo inaitwa Mshindi. Nimeimba kwa miaka, niliimba Uabudiwe, nikaleta Mshindi Nimekuja. Sasa hiyo wimbo Mshindi Nimekuja iko na miaka 3. Lakini nimeiweka sasa hii iko na 3 weeks YouTube.
Sasa mchungaji,
Na unaona hiyo message bado inazidi kupenya. Nikiimba hata kanisani, nikiuliza niimbe wimbo gani, wanasema weka Mshindi. Mshindi Nimekuja.
Mchungaji, nikiuliza swali, wewe ni mchungaji wa Bwana, una familia, unafanya kazi gani?
Uliza. Exactly. Kabisa. Huwa nafanya kazi ya Mungu tu.
Wewe unafanya tu kazi ya Mungu.
Exactly.
Sasa how do you balance hizi vitu zote? Una balance kazi, familia, namna gani? Ama mliachana? Nimeona kumbe mliachana na mke kwa sababu unapeleka utumishi kwa bedroom. I am just seeing that. Una balance hii kazi namna gani?
Okay, Bishop. Naona unanifamia. Wakati ambapo unakuwa mhudumu, omba Mungu akupatie mhudumu mwenzako ndio mkaweze kutembea. Usiwe mhudumu ukaomba Mungu akupatie mlevi. Akikupatia mlevi utasumbuka hata kiakili.
Amen.
Utapata nafasi ya kutumika. Mimi sasa hivi vile naongea hivi, mke wangu ni mchungaji na mimi ni mchungaji.
Amen.
So huwa ananielewa na mimi namuelewa.
Amen.
That's why sasa unaona mimi hata nikikosa kukosa kukaa kwa nyumba, ninaweza kutoka kwa nyumba niende kuhuduma huduma mahali fulani. Na yeye anaweza toka aende kwa huduma mahali fulani. Umenielewa? So tunaelewa ile kazi tunafanya. So mambo ya kubalance kwa nyumba ninajua kubalance. Tunapangana, alafu mambo ya huduma najua vile na balance. Leo naweza kuwa kanisani, yeye akawe kanisani, tunajua vile tunafanya. Naweza itwa mahali fulani niende kuimba, namwacha kanisani, yeye anaendelea, ndio kondoo wasiumie, ndio mchawi shetani asiingilie. Umenielewa?
Nimekuelewa baba. Ndani ya redio Mambo, mambo yetu maisha yetu, kama kawaida. Naona muda unatufukuza fukuza, lakini hatujakuza masuala ya imani kidogo bana. Naona rafiki yangu atatueleza masuala ya imani. Kwa kama ulikuwa na maswali ya imani, kuna swali uliuliza last week. Nataka uulize mchungaji wa Bwana. Huyu ni mchungaji wa Bwana. Yeye amesema baba yake wa kiroho ni Ezekieli. Nimepatana na yeye, tutaonana mundu humundu. Hiyo maswali inakuja yote. Dakika 20 na ngapi? 27 saa 12 saa ya Afrika Mashariki ndani ya Radio Mambo, mambo yetu maisha yetu. Nataka tukuze masuala ya Sikiza, alafu nataka tu nipe wimbo moja. Ni wimbo gani ya Sikiza? Umejipanga mambo na Sikiza ama bado bado?
Kuna zile ambazo ziko na Sikiza, kuna zile ambazo hazina Sikiza, kuna zile bado hazijatoka.
Uabudiwe inasikiza?
Iko na Sikiza.
Wimbo Uabudiwe. Sikia wimbo, sikia worship nzuri.
Wewe mchungaji wa Bwana unayenifuatilia, napenda, mnapenda, unajua wachungaji, nina Reverend Masungo, nina Joseph Kitui, nina mchungaji Pastor Kones, Bishop Ruth, Omutelwa Welukala. Najua mnanifuatilia. Sikia worship mzuri, mmekaa na mama, mmetoka kanisa, mnaulizana. Huwa nawaambia mara mingi, mkiingia, mkitoka kwa kanisa, kaa chini kama familia. You ask yourself, ni nini ulienda kwa kanisa? Wengi najua mmeenda kwa sababu jirani alikuwa amevaa kaguo kazuri, pia ukaamua hapana, wacha niingie kanisa. Vijana zangu najua wengine mnaingianga kanisa. Si leo tuingie hiyo PAG, si leo tuingie New Life hapo, kwa sababu kuna virembo, kuna